Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nichukue nafasi hii kuwatakia heri ya Pasaka waumini wote wa Tanzania wa dini ya Kristo na waumini wengine kote duniani. Wajaliwe Pasaka ya heri kwao na kwa nchi yetu. Sasa kuna kisuala hapa kimepenyezwa, msimamo ya maaskofu wa KKKT. Sasa hili jamani, nasema sisi kwenye kikao chetu tukijadili, nikitoa maoni juu ya hili na kwa maoni yangu binafsi, lakini niseme tu mimi binafsi nasema nafarijika pale ambapo taasisi mbalimbali na hasa taasisi za kidini ambao ndio zenye wafuasi wengi nchini, kama wanaona mambo hayaendi sawa, wakaja na kauli. Sio lengo kuikosoa serikali, lengo ni kutaka mambo yaende sawa katika nchi. Lengo ni kwamba tufuate misingi ambayo kina Nyerere na wenzake waliijenga katika nchi hii, ndio lengo. Kwa hivyo tusiwatafsiri kwamba wamejiingiza kwenye siasa. Hawa wana wajibu wa kuwasemea waumini wenzao. Kwa hivyo kutoa maoni na pale wanapoona mambo hayaendi vizuri kukemea ni wajibu wao. Hao ni viongozi wa kiroho, wajibu wao. Kwa hivyo mimi nimepokea tamko kwa mkono miwili kwa ujumla, na mimi ningetamani sana viongozi wa dini yangu nao wangekuwa na msimamo wa kutoa mambo kama haya. Natamani sana kusikia BAKWATA siku moja imesema hivi. Asanteni waandishi. Asante.
Mheshimiwa, tunashukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.